Siku moja nilienda Nairobi 2007, nilikuwa Nairobi. Mtoto wangu wa pili ako form 5, wakati huo hakuwa amezaliwa. Nikaajiriwa kama mwalimu wa kwaya na pastor fulani. Nikaanza kufundisha kwaya. Lakini unajua mchawi ukimpeleka town, watu wakilala usiku na mataa zikiwaka watanyongwa hata kama mataa zinawaka. Kuna mtu anaishi town na shawahi nyongwa. Mchawi ni mchawi, awe mashambani awe mjini. So mimi nikapelekwa town, ninalipiwa nyumba, stima, na tunapewa sukari, tunapewa maharagwe na unga na nyumba na mafuta ya kupikia. Lakini mimi ni mwalimu wa kwaya, uinjilisti uko hapa tu. Ninafundisha kwaya, inaimba on Sunday. Katikati ya wiki hakuna ibada, mumeketi hivi tu. Sasa kuanzia kuketi Monday to Saturday, nimeketi hivi nasubiri kuimba Jumapili, ilinishinda. Unalipwa mshahara, unapewa mafuta ya kupikia, unapewa mafuta taa kama nakumbuka, unapewa unga, maragwe na unapewa sukari. Unaishi, kila kitu kiko. Kukaa kuanzia Monday to Saturday ndio niimbe nirudi nikae, ilinishinda. Sasa ile roho uchawi ikaamuka, nikaanza kutembea, nikaona kanisa imejengwa, imefensiwa, haina pasta. Kumbe mwenye hii kanisa ni ndugu ya huyu pasta wangu. Nikauliza mwenye hii kanisa nani? Nikaambiwa ni ndugu ya yule pasta wako. Nikaenda nikatafuta kisiri mpaka nikaenda kwake. Nikamwambia naomba nafasi unipe pale nihubiri, usinipe chakula, usinipe mshahara, wewe niweke hapo, usinipe mattress. Na unajua sina mattress, nishaongea na Pastor Sara, unaweza kulala chini. Mama, kwa wiki ngapi hii kanisa itakuwa na watu? Badala ya kukula kule na kulipwa kila kitu, tunakaa haturogi tena. Unaroga mara ngapi? Sasa ni ile roho inakusumbua, unataka kazi. Na kuna mtu hataki kazi, anataka mshahara. Unaona tuko sasa watu wawili. Muulize, salimia mwenzako, muulize kati ya hizo mbili unataka nini? Kuongezewa kazi ama kupunguziwa kazi na kuongezewa mshahara? Yule pastor akaniambia, nipe miezi mitatu. Miezi mingapi? Ama utoke huko uje ujiunge na mimi. Nikasema nitamkosea yule pastor wangu. Nikafikiria nitafanya nini. Nikaendelea kuketi. Ikifika asubuhi natoka nje, mimi ndio naweka wenzangu kwa veranda story. Pastor Sara anakuja ananiangalia, hakuwa pastor. Ananiangalia ananiambia, Baba Junior, njoo kidogo. Nasema huyu mama haoni hapa hawa watu wote wameketi wananisikiliza mimi. Uinjilisti imekuwa umbea. So anakuja, unajua mama anajua jinsi ya kupeana signal kwa bwanake. Ananiangalia, mimi najua ninaitwa. Nikienda kwa room ananiambia, bwanangu, ulikuwa mhubiri hata kama we ni mwimbaji. Hapa hakuna kitu nafanya. Kazi yako ni kukula na kupiga story. Umekuwa zero. Hata nikikuangalia haupendezi kama kitambo. Nikasema, ui, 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 ui. Nikaanza kutafuta Mashamba kuwa dalali. Nikawa dalali, nikikupeleka kwa mwenye shamba unanipa kitu kidogo, naweka pesa hiyo, nataka kununua vyombo ili niende nihubiri nje kuanzia Monday to Saturday. Sunday niko kwaya. Nikanunua vyombo. Ndio maana naona saa zingine naambianga hawa wachungaji wangu, uko hapa na unasinzia na nimekule, si hata ile ninakulipa kidogo kidogo, si ununue vyombo hapa town ama uchukue kale kahon uanze kuhubiri. Unajua unaweza kulea watoto wako 60 and they are 60 zeros. Leteni ile board. Kama kuna mtu ako na ile nguo nyeupe muulize we ni nini. Mimi nikaenda nikanunua vyombo. Monday nikaingia maombi. Wale wale wanakwaya nimewachagua wale ambao wanaweza kunisaidia kuenda uinjilisti. Ninaenda na mkokoteni pa, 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 pa. Ikifika Tuesday nimeanza uinjilisti. Ninahubiri. Na unajua hujui kuhubiri, watu wanakuangalia hivi. Alafu wanaongeleshana wakienda. Unasema wengine watapita tena hapa, watasimama, sababu unatafuta mahali watu wanapita ndio ukihubiri. Kumbe usiende kuhubiri mahali watu wanapitia. Hapo watu wako kwenye safari, hakuna mtu anasimamaga. Unajua hata mhubiri mwingine sahii ameelewa. Sio mnawekanga madhabahu mahali watu wanapita, hakuna mtu anasimama hapo sababu wako na shughuli zao. Mwingine anakuja na ninahubiri, ikifika jioni sasa wale ambao hawana raka ndio wako hapo wanasimama. Yaani nahubiri wananiangalia ni kama wana haja na mimi, ninahubiri mpaka nakasirika. Nikiwaambia waokoke ni watu wangapi? Mchawi kurutu. Ni watu wangapi wanaokoka? Lakini kesho ninarudi. Ninaomba, namwambia Bwana, jana waliokoka wawili, asante. Leo wataokoka watano. Unakuja leo wanaokoka nusu mtu, yani mtoto. Na leo wamepungua kuliko jana. Bwana, kwani nimekosea wapi? Unaendelea unasema, jameni, hata ningeendelea kukaa kwa ile kanisa badala ya kuja kufanya uinjilisti na hakuna mtu. Unasema leo, kesho tutapumzika. Hakuna kupumzika, haijaenda vizuri. Mnaamua mnaenda mnaketi. Ukiketi kifika saa 7 ule uchawi wa uinjilisti imerudi. Hata ningeenda uinjilisti. Unajificha, unaenda maombi katika jina la Yesu Kristo. Unaenda Friday sasa. Uko na moto wa siku ngapi? Unahubiri, wameokoka watu 7, unasema haleluya, watu 7 katika jina la Yesu Kristo. Unawaambia kanisa letu liko mahali fulani, usikose. Saturday yatakana ufanye practice jioni saa 12 kwaya, sababu Sunday mnaimba, na hiyo saa 12 ndio watu wanasimama pale mahali unahubiri, ile junction. Unaenda unahubiri, alafu unawaambia wanakwaya tukutane saa 2 usiku, na wewe ndio kwaya master, unatoa ukali, tunakutana saa 2, ukikosa utaimba, ili uende uhubiri, urudi uoge, uende ufundishe kwaya. Jumapili mimi ndio mwalimu wa kwaya, nikauliza wale ambao tulikuwa uinjilisti, tuliokokea uinjilisti mko wangapi? Nikaona watu kama 50. 50. Na kanisa liko na 150, siku hiyo tukawa 200. Yaani niliimba hata kama hakuna upako, upako ulikuja wenyewe. Monday asubuhi nilitoa vyombo nje na sikagua na panguza. Naangalia microphone mpaka naiombea. Uko Na upako sana wewe. Watu 50. Jumapili iliyofuata baada ya uinjilisti wa Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, siku 5, tulikuwa 300 kwa kanisa ambao tulikuwa watu 150. Sikufichi, nakwambia ukweli. Mke wangu akaniambia, si unaona sasa umeanza kuwa mtu. Hiyo ndio mwito wako, sio kukaa na kupiga story. Nikamwambia mama, si mimi ndio nahubiri, unanisomea? Ananiambia sikusomei, nakwambia ukweli. Mwanaume gani anaenda anaketi anaketisha wanaume wenzake story story story? Hata ng'ombe, aliniambia hata ng'ombe akishiba huenda na kuketi na kuanza kuteuka na Kitambo nimalize 1 month tulikuwa tunaelekea around 400. Siku moja yule bishop aliye niajiri akashika microphone akaanza kuhubiri. Akasema hata uhubiri watu waokoke wangapi, wawe mia ngapi, mbinguni tunaenda. Nikasema tena mimi ndio sasa shida. Akaongea na mdogo wake, huyu pastor, huyu mwalimu wa kwaya, muwekee hizo vyombo, maana akiendelea hivi ako na washirika hapa kuliko hata wale wetu, atakuja kutoka. So yule reverend akaniambia, mwalimu, lete hizo vyombo na kuwekea, ukitoka hapa na kupa mimi, unaenda unahubiri. Nikamwambia haya, chukua. Nikamwambia sasa Tuesday ninaenda kuhubiri. Akaniambia nenda uongee na bishop. Bishop akasema hakuna kuhubiri, wewe ni mwalimu, basi nipe vyombo vyangu. Vyombo hakuna. Hakuna kitu kibaya kama kufanya kazi kwa Potifa, na Potifa ameoa mwanamke ambaye hana nyota, utaingia jela. Hivyo ndivyo vyombo vyangu viliingia jela na uinjilisti wangu ukaishia hapo. Na kuombea kwanza uwe na roho, hata wafungie nini, hata wakufungie wapi, bado unafanikiwa. Sasa nikawa mwalimu na nikaongezewa mshahara ndio initulize. Nikaambia mke wangu ameniongezea mshahara. Kaniuliza sasa hiyo mshahara itakusaidia na nini? Niko na mshahara na nikawekwa in charge, mimi ndio nagawia watu hiyo chakula, ile chakula tunagawia. Unagawa lakini unaketi unasema nafanya nini hapa? Yaani mimi kazi yangu ni kukula kama ng'ombe na kutoa maziwa Jumapili. Kukula na kukamuliwa maziwa. Nikamwambia mke wangu mimi nataka kutoka hapa. Angenipa nafasi mimi nihubiri. Nilimuomba, naomba unipe nafasi nihubiri uinjilisti, nikujazie hii kanisa. Washirika ni wako, mimi ni muinjilisti. Mimi nikipata ile ya kukula ni sawa. Akafungia vyombo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na nyota ya ufanisi na umeajiriwa na mtu ambaye hana nyota, ako na pesa, ukianza kung'aa asipochunga, huyo mtu mwenyewe anaweza akakupiga vita akakufukuza. Lakini ukiajiriwa na mtu ambaye anaelewa wewe ni nani, he will keep you there. Nilifanya mpango tukaingia kwa maombi, sijawahi ingia ya siku nyingi ili nihame. Sababu aliambia watu huyo Ezekiel akihama nitamfunga. So tukaingia katika kufunga na kuomba ndio nihame. Akanipata asubuhi, kabati iko nje, viti viko nje, natoka. Akaniuliza unaenda? Nikamwambia napeleka hizi vitu nyumbani. Akaniambia unakuja lini? Baada ya wiki moja. Haya, akaniongezea 10,000 ya kuenda.
Na nikaja Mombasa, sijawahi rudi huko tena. Pastor mmoja akanipa vyombo, speaker 2, keyboard, mixer na hall ya kubeba watu 150. Within 1 month tulikuwa tunatengeneza nje, watu wamejaa hapo ndani, tunatengeneza huko. Yeye alikuwa anaenda Amerika, sababu pastor ameapply visa, anaenda Amerika. Si Amerika kuna dola, akanyimwa visa. Aliporudi akaniambia kanisa si lako, toka. Akachukua washirika na vyombo na kila kitu. Nikaalikwa na pastor mwingine niwe youth pastor. Nikaamua kwenda kuwa youth pastor. Ibada ya youth washirika wote walikuwa wanajaa. Ibada ya watu wazima hakuna. Wakaniambia huduma yako sio huduma yetu, toka. Wakaniacha bila hata kunilipia rent. Hapo ndio maisha yaliharibika zaidi. Mimi natamani nikuombee uwe na nyota nzuri. Heri uteseke kwa ajili ya nyota nzuri kuliko kuteseka kwa sababu hauna kitu. Siku moja pasta mwingine akaniambia njoo utumike na mimi. Nikaenda kutumika na yeye. Sasa mimi nafundisha, yeye anahubiri, anaombea watu. Nikafundisha, ninafundisha na nina njaa. Sababu nilikuwa napewa shilingi 500 kwa wiki na niko na watoto wangapi? Na nalipiwa rent. So hii 500 tupange Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday. Siku 6, budget na 500. Ilikuwa inaisha siku ya ngapi? Sasa hapo ndio nilijifunza kufunga hivi, sababu hakuna chakula. So mimi nahubiri, mke wangu akipata chakula wape watoto. Hivyo. Ninahubiri kuanzia saa 3 mpaka saa 9 nikifundisha. Nafundisha bila microphone, yeye anashauri watu pale. Siku moja akaniambia mimi nimealikwa na pastor fulani, naenda kuhubiri. Akaniambia ninaenda kwa pastor fulani amenialika, wewe hubiri, nikirudi utanipisha. Nikaanza kuhubiri. Mimi naomba kwa hizi siku 4 Mungu akupe nyota ya ufanisi. Kwanza nishashtakiwa kwake. Wamama ndio walikuwa wanatengeneza curtain ya kanisa. Wanakuja saa 3, ibada inaanza saa 3:30. So washirika wameketi wanasubiri wamama wanatengeneza curtain. Sasa mimi nilikuwa natengeneza curtain saa 12. Wakija hakuna kazi ya kufanya. Wakanishtaki. Huyu Ezekiel ni mwalimu wa kwaya, ni praise and worship leader, ama ni mwanamke, ni kiongozi wa mama. Anatengeneza curtain ya wamama. Akaniita, akaniuliza, pastor wangu mdogo, wamama wanalalamika umekuwa mama. Nikamuuliza na wapi? Mimi niko na mama kwa nyumba. Kaniambia wanasema unatengeneza curtain. Nikamuuliza pastor, ikiwa wanakuja kutengeneza curtain saa 3, ibada saa 3:30, washirika wameketi wanaona curtain inatengenezwa, ni aibu. Na nikitengeneza mapema si wangeshukuru nimewasaidia? Akaniambia unajua hawa mama ndio nguzo wa kanisa hili, kwa hivyo waachie curtain. Ai, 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 ai. Nikasema tungekuwa na Yesu bila nguzo tungekuwa mbali. Unajua mnaweza kuwa kanisa na nyinyi ni nguzo bure, mnakulwa tu pesa zenu, na ni pastor ndiye anakula. Msalimie mwenzako, muulize pastor anakukula pesa. Pastor wako ni bure, wewe ni bure. Mnaongea juu ya Yesu ambaye hamjui, ni pesa zenu ndio mna, kwa sababu wewe ni kiongozi wa mama unatoa zaidi, kiongozi wa wazee anatoa zaidi, pastor ameweka mwingine treasurer, mwingine chairman. Hao wote ni watu ambao wako na hardware, mwingine ako na kazi yake. Sema amen. Lakini shauri zako, uliingia huko wewe mwenyewe ukawekwa kiongozi huko wewe mwenyewe. Wewe usinikasirikie. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nafundisha kuanzia saa 3 mpaka saa 9. Siku hiyo nikapewa nafasi nihubiri. Nikaanza kuhubiri. Kumbe alikuja saa 6:30 na mimi nilianza saa 5:30 kuhubiri.
Aliposimama nje akasikia ile injili inaendelea ndani, akaamua kuketi nje asikie mpaka ishe. Na vile masaa alikuwa anaenda ndivyo injili hiyo ilikuwa inashika moto. Monday akaniambia pastor, no Tuesday akaniambia pastor, unajua mimi nafikiria Mungu ananionyesha atakana uende Shanzu. Kumbe Monday ameambia wale wachungaji wenzangu, hapa kuna simba wangapi? Mmoja ataua mwenzake, wacha mwingine atoke. Hivyo ndivyo nilikuja Shanzu. Nikapelekwa Shanzu, nikaanza kuhubiri. Nilifanyiwa crusade ya siku ngapi? Nikaanza kuhubiri. Jumapili yangu ya kwanza nilikuwa na watu 40. Watoto ni 3 quarter, quarter ni watu wazima. Wamekuja na vinyasa, wengine wamekuja na leso. Sababu ni kanisa ya hapo kibandani. Pale nimepelekwa kuna pastor alizini na wamama kwa hiyo kanisa. Yeye ndiye aliijenga. Na huyo pastor kumbe alikuwa mwembamba kama mimi. Nilipoenda kuongea na mwenye hall akaniambia, we si ndugu yake yule amekutuma? Maana we ni mwembamba kama yeye na mnatoshana. Nikamwambia mimi simjui huyo. Akaniambia nitakupa hall na nakupima. So watu pia wanajua hiyo hall iko na ripoti mbaya, hawataki kuja. Na hapo ndio Mungu amekupeleka. Mimi naomba Mungu akupe mafuta kwanza, hata mabaya yatageuzwa kuwa mazuri tu. Nikaanza kuhubiri. Baada ya mwezi mmoja tulikuwa 150. Yule pastor baada ya miezi 6 akasema, wewe tuachane. Akaniandikia barua. Hivyo ndivyo nilibaki. Na mimi nikaendelea na kuhubiri tu. Sikuanzia mahali pazuri, sikuanza na vitu vizuri, mpaka leo maisha yangu hayajakuwa mazuri, lakini ile roho ya ufanisi ndio inaniwezesha kusonga mbele. Umeelewa historia yangu kiasi? Kumbuka Bishop aliniombea the year 2000. Ninakuja kukutana na yeye 2013. Na nikaanza kuamka. Na nikiwa naamuka, Bishop hakunikasirikia. Mpaka leo ananilea. Listen to me. Yawezekana unafanya kitu ambacho hauna roho yake. Unahubiri na hauna roho ya uchungaji, utateseka. Umenisikia? Na itabidi ufanye ujanja. Unahubiri na hauna roho ya ufanisi, utateseka. Kanisa hilo haliwezi fanikiwa, washirika hawezi fanikiwa.